ومن والاه، وبعد. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسن والحسن بعشر أمثالها.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad wa ba'd.
صلى الله عليه وسلم.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati majaji wetu wakifanya hesabu ya kwamba nani amezidi katika maksi na nani amepungua, niwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kwamba jambo ambalo limetukalisha hapa sote ni Qur'ani, na Qur'ani ndio hii, kila aliyekaa hapo amesoma. Ndio maana nimekwepa kikao kile kwa sababu mimi sisomi pale Qur'ani. Kwa hivyo kila aliyesoma amesoma Qur'ani, hakuna aliyesoma maneno ya ukoo wake na wala hakuna aliyetaja nasaba yake pale, na hakuna aliyeimba mashairi. Wote mmesoma Qur'ani, lakini kuna vitu vinazingatiwa, ndio ambavyo majaji wanavipigia tathmini, nani na nani walivitaja vitu hivyo, waliviweka mahala pake. Kwa hivyo kila mmoja amesoma Qur'ani. Kwanza napenda tufahamu hilo,
الحمد لله.
asije akajiona mtu mwingine kwamba yeye kwa kutokuchaguliwa kwenye 10 bora alichokisoma pale sio Qur'ani. Ile nayo ni Qur'ani. Kuna vigezo tu na vipengele fulani ndio vinazingatiwa, waweza ukaingia hiyo 10 bora au usiingie. Na kuto kuingia kwako si kwamba wewe sio msomi, na wewe tunakutambua pia ni msomi, ndio maana ukasoma. Mimi niseme kwa wote kwamba jazakumullahu khairan.
اللهم آمين يا رب.
Qur'ani ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, kalamullahi al-azali, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu na tangu. La jahila yujahiluhu illa ghalaba wala ghaliba yughalibuhu illa ghalaba. Hakuna mjinga yoyote duniani, mpuuzi wa aina yoyote atakayetia ujinga wake ndani ya Qur'ani ukashinda ule ujinga, ila Qur'ani itamshinda. Wala ghaliban yughalibuhu illa ghalaba, wala mshindi aliyeshinda katika uandishi na usemaji ambaye ni afsahu zaidi katika maneno hapa duniani akatia ufasaha wake ndani ya Qur'ani, ila Qur'ani itamshinda kwa ufasaha. Kwa hiyo tulichokuwa kimetukalisha hapa ni kitu kitukufu, ni maneno matukufu ambayo yamesemwa na Mwenyezi Mungu mtukufu na kushushwa kwa Mtume Muhammad ambaye ni mtukufu zaidi. Kwa hivyo kwa kila ambaye anashiriki sasa kuisoma Qur'ani, na yeye ni mtukufu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaifundisha.
صلى الله عليه.
Mtume hajasema mbora wenu ni yule mheshimiwa sana, mbora wenu ni yule mwenye majumba mengi, mbora wenu ni yule mwenye wake wengi, mbora wenu ni yule maarufu sana. Kamhusisha na Qur'ani hii tulikuwa tukiisoma hapa. Kwa hivyo tuelewe kwamba sisi tupo katika mafungu ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu anawatambua. Mwenyezi Mungu anawatambua, na inshallah Mwenyezi Mungu atutambue mpaka siku ya Kiyama.
اللهم آمين يا رب.
Na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma harfu moja katika Qur'ani anapata jema moja.
Lakini Mtume akafanya fasli, akapambanua kwamba na jema linalokusudiwa hapo ni 10 kwa mfano wake. Akasema sisemi kwamba alif lam mim harfun, kwamba alif lam mim hiyo ni herufi moja, lakini Mtume anasema ninasema alif harfun wa lam harfun wa mim harfun.
طيب.
Hizi ni harfu tatu, kwa maana ya kila herufi moja thawabu 10. Kwa herufi tatu 10 mara tatu ni ngapi? Ni 30. Sasa na kila aliyekaa pale kasoma zaidi ya herufi tatu, kwa maana we hata kama utakosa wa ushindi, umepata ushindi wa thawabu. Mwenyezi Mungu inshallah tulipe thawabu, na Mwenyezi Mungu atunyanyue daraja. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha katika ubora wa msomi wa Qur'an. Katika vita walikuwa maswahaba wanapouliwa, halafu wanauliza ni yupi aliyemsomi zaidi wa Qur'ani katika hawa marehemu? Akionyeshwa ni huyu, basi kwenye kumswalia yule ndo anakuwa mbele. Yule msomi wa Qur'ani anawekwa kipaumbele kwenye kuswaliwa, wale wengine wanawekwa huku pembeni, kuonyesha kwamba Qur'ani ni jambo kubwa kweli kweli. Hata Mtume akafundisha wanapogombea watu uimamu, basi angalieni aqrahum likitabillah, aqra'uhum likitabillah au fi kitabillah, msomi wao zaidi wa Qur'ani ndiye anayefaa kupewa uimamu. Hii sisemi kwamba sasa mkawang'oe maimamu kwenye misikiti yao, sisemi hivyo, mtapigwa vichomi, kwa sababu kuna watu ile misikiti wameikamata kweli kweli na wana mizizi nayo.
La ilaha illallah.
Ninachojulisha tu ni kwamba Nabii Muhammad alikuwa anaonyesha kwamba msomi wa Qur'an ndiye mwenye haki ya kuwa imamu. Kwa hivyo kama ilikuwa zipigwe kura za uimamu katika misikiti, basi aqra'uhum ni yule msomi wao zaidi. Mtume akasema fa in kana sawa, ikiwa wasomi watapatikana wanalingana, basi mjuzi wao wa sunna, a'lamuhum bisunna, yule mjuzi zaidi wa kujua hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni wanalingana zaidi, basi Mtume akaenda mpaka akasema yule aliyehamia zaidi, mwenye umri mkubwa hivyo. Lakini wa kwanza aliyeanza kutajwa ni msomi wa Qur'ani. Kwa hivyo ukiwa umeteua kuwa katika timu hii usitoke, na kuhusia kwamba ukiwa umeteua kuwa katika wasomaji wa Qur'ani usichomoke, baki, kwa sababu upo katika timu ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameisifia, lakini ndiyo timu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe katika waja walio bora, na tujalie kwa hii Qur'ani Allah atuondolee mazonge katika dunia hii na atukunjulie riziki. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi sisi na familia zetu. Mwenyezi Mungu atutengenezee maisha yetu yawe bora kupitia hii Qur'ani, na wala tusizalilike kupitia Qur'ani. Mwenyezi Mungu atutukuze kwa hii Qur'ani. Walafu minkum, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.